Toa maamuzi yake ya kuiachilia ndege ya Tanzania ambayo ilikuwa imekamatwa hapa, na kwamba hoja zote ambazo ziliwekwa na mawakili wetu zimekubalika. Kwa hiyo tumeshinda kesi hiyo na imeamriwa kwamba ndege iweze kuondoka, na kwamba kama kuna hoja yoyote ile Steyn anaweza kwenda kuifungua Tanzania, kwa sababu walikuja huku wakisema kwamba kuna maamuzi ya msuluhishi, lakini maamuzi ya msuluhishi hayo yalishabadilishwa na amri ya mahakama. Kwa hiyo amri ya mahakama ya Tanzania inaweza ikatekelezwa na mahakama za Tanzania, sio mahakama za Afrika Kusini. Hata pamoja na hapo, bado Mr. Steyn ameshafungua kesi nyingine kupinga hukumu hii kabla haijasomwa. Kwa hiyo sasa tunashangaa alijuaje kwamba hukumu hii itatoka dhidi yake yeye mpaka amekata rufaa tena kabla hata hukumu haijasomwa. Maana amekata hiyo rufaa jana wakati hukumu imesomwa leo. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana mahakama ya Afrika Kusini kwa kutenda haki, lakini tunawashukuru zaidi Watanzania wote ambao wameunga mkono juhudi zetu za kuinasua ndege hii kutoka huko Afrika Kusini.
Uongozi wa Global TV unapenda kuomba radhi ndugu, jamaa, marafiki na yeyote ambaye kwa namna moja au nyingine ameathirika na kuumizwa na kosa la kukiuka kwa makusudi kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta au maudhui mtandaoni ya mwaka 2018. Hatua hii imesababishwa na Global TV kuchapisha kimakosa picha jongefu za miili ya watu waliofariki kwa ajali ya moto uliosababishwa na gari la mafuta huko Msamvu mkoani Morogoro mnamo tarehe 10 Agosti mwaka 2019. Uongozi wa Global TV unaahidi kuhakikisha kuwa kituo kinafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, weledi na taratibu za utangazaji. Tunaahidi kuwa kosa kama hili halitajirudia tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.